Breez TV, the world comes to you.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu kwa watu wa Arusha, yani A-Town, shukrani za kutosha sana kwao kwa sababu wamesapoti kwa kupiga kura, lakini pia kuna maneno alikuwa ananiambia kwenye mtandao, ameno alikuwa ananitia moyo sana. Kwa hiyo nawashukuru. Sina lolote zaidi ya kuambia nitafanya kazi ambayo imenileta, nitakuwa daima mbunifu na kuhakikisha tunapiga hatua. Nitafuata nyayo za mabrother ambao wamenitangulia kina Millard Ayo, B12, Adamu Mchomvu, kuendelea kuisogeza ramani ya Arusha iende mbele. Naahidi kufanya kazi nzuri sana ambayo itamfurahisha kila mmoja. Naahidi kuwa na nidhamu na utii wa hali ya juu kwa kila mtu, haijalishi ni mkubwa au mdogo.
Arusha waliona kipaji chako, unawaambiaje pale ulipokuwa unafanya kazi awali?
Ya, naishukuru sana Radio Arusha One FM kwa sababu walinipa ajira for the first time. Natoka tu namaliza form 4, nilikuwa hata kipindi hicho sijasoma journalism, so wakaniamini, wakanipa ajira, wakanipa vipindi. Kwa hiyo naishukuru sana Arusha One FM wakiongozwa na Mr. Director anaitwa Yaya Mzava maarufu kama Njarita, wafanyakazi wenzangu wote kwa backup ambao walikuwa wananipa, kwa promo ambao walikuwa wananipa. Unajua yani unaondoka ofisini unaenda kushiriki kwenye media nyingine, lakini wanakuunga mkono, wanakupiga backup. So nashukuru sana kwa Arusha One FM, wanajua jinsi gani nawapenda. Yeah.
Unawaambiaje wale ambao ulikuwa una compete nao na wameshindwa?
Yeah, kwanza kitu kimoja ambacho inabidi mfahamu ni kwamba tulikuwa ni ndugu, yani wote sita ambao tulikuwa tunashiriki ni familia moja, kwa maana kwamba tunakula pamoja, tunataniana, hata mara baada ya mashindano bado tunataniana. Kwa hiyo sisi sote ni washindi, ila mimi nimepata nafasi na wenyewe naamini watapata nafasi. Nawapenda sana na wenyewe wanajua jinsi gani ambavyo tunapendana. We are family brother. Yeah.
Breez TV, the world comes to you.